Rais, nitatoa taarifa fupi ya mradi, lakini pia nitatoa taarifa ya hali ya maji ilivyo sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, lakini pia nitagusa kidogo hali itakavyokuwa mwaka 2025 wakati serikali yako ikamaliza muhula wake. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Leo ni safari yako ya pili kuitembelea DAWASA. Ulitembelea DAWASA mwaka 2015, wakati ule tulikuwa na taasisi mbili na ukawa umetoa maelekezo tuwe na taasisi moja. Mheshimiwa Rais, tuko taasisi moja na tunakwenda vizuri, na napenda kumshukuru katibu mkuu wangu. DAWASA inatoa asilimia 56 ya maji nchi nzima. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, umezindua mradi muda si mrefu wa Kibamba Kisarawe. Mradi ule, Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako mwenyewe uliyatoa pale Ruvu Juu tarehe 21 mwezi wa 2017 na kwa umeelekeza kwamba DAWASA ipeleke maji Kisarawe. Mheshimiwa Rais, mradi umetekelezwa na una thamani ya shilingi bilioni 10 na milioni 600, na pesa hii, Mheshimiwa Rais, ni pesa ya ndani ya DAWASA inayotokana na makusanyo ya maji. Mheshimiwa Rais, mradi ule tumetumia muda mfupi sana kujenga, miezi 14, na unahusisha ujenzi wa bomba kubwa ya kusafisha maji kilomita 15.6, unahusisha ujenzi wa mtandao wa usambazaji kilomita 48, na pia unahusisha ujenzi wa tanki kubwa lita milioni 6 pale eneo la Kimani. Mheshimiwa Rais, pia mradi ule umejenga nyumba moja ya wafanyakazi na pia tumejenga booster station pale Kibamba yenye uwezo wa kusukuma maji lita milioni 6 kwa siku. Kimsingi tunahudumia kata za Kazimzumbwi, Kisarawe, Masaki, Kibuta na pia umegusa jimbo la Kibamba kwa maeneo ya Kiluvya, Kwembe, Kisokwa na Mloganzila. Mheshimiwa Rais, kwa maana ya kuwapa comfort wananchi wa Kisarawe, mradi huu pia utasambaza maji katika maeneo ya Masaki, Kauzeni, Masanya, Chang'ombe A, Chang'ombe B ambazo zote zipo katika wilaya ya Kisarawe. Mheshimiwa Rais, baada ya kupokea maelekezo yako, DAWASA tukawa tumejiongeza kidogo. Mradi huu sasa tumeupanua, una awamu ya pili na unajenga kwenda kujibu maji katika maeneo ya Dar es Salaam ya Kusini. Mheshimiwa Rais, tunaanza awamu ya pili ya mradi na kimsingi imekwisha kuanza. Awamu ya pili ya mradi itahusisha ujenzi wa tanki pale Pugu pamoja na mtandao wa kilomita 68. Awamu ya pili, Mheshimiwa Rais, itatumia bilioni 7.3 na utaweza kuwahudumia wananchi wote wa maeneo ya Airwing, maeneo ya Chanika, Banana, Ukonga, Mongola Ndege, Kinyerezi, Chanika, Segerea, Banana, Kitunda mpaka Mwanagati. Mheshimiwa Rais, lengo la kufanya expansion ya mradi huu ni kwamba tunalenga kuunga maji ya Ruvu chini pamoja na maji ya Ruvu juu katika network moja, hivyo kuwa na uhakika wa maji katika vipindi vyote. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Maelekezo yako ya kupanua huduma tumeyatekeleza. DAWASA sasa inafanya kazi katika mikoa minne kwa maana mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro, Morogoro vijijini na mkoa wa Tanga kwa maana ya Manga, maeneo ya Mkata. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani hali ya maji haikuwa nzuri. DAWASA walizalisha maji lita milioni 300 kwa siku na wakati mahitaji yalikuwa lita milioni 450 kwa siku. Aidha, hali ya huduma haikuwa nzuri pia, kwa maana huduma kwa wateja, kwa sababu kulikuwa kuna mwingiliano mkubwa wa madaraka kati ya TAMISEMI na mamlaka yetu ya maji. Nakushukuru kwa kuunganisha huduma zote hizi, sasa ziko chini ya Katibu Mkuu Wizara ya Maji. Changamoto hiyo imekwisha. Miaka 5 baadaye, Mheshimiwa Rais, serikali yako imefanikiwa kupanua mtambo wa Ruvu chini na serikali imetoa bilioni 142 kutoka katika mfuko mkuu, na hivyo kupelekea mtambo wa Ruvu chini kuongeza uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 196 mpaka lita 270 kwa siku. Aidha, mtambo wa Ruvu juu umepanuliwa kutoka lita milioni 82 kwa siku hadi lita milioni 196 kwa siku. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Kiwango cha maji kinachozalishwa ukilinganisha na mahitaji, tunazalisha maji lita milioni 509 kwa siku, lakini mahitaji lita milioni 545 kwa siku. Tofauti kati ya uzalishaji na mahitaji ni lita milioni 36 kwa siku. Mheshimiwa Rais, serikali yako imeondoa gepu hili na tunakushukuru sana. Wakati serikali yako ikiingia madarakani, Mheshimiwa Rais, DAWASA walikuwa wanakusanya makusanyo ya bilioni 2.9 kwa mwezi. Mheshimiwa Rais, kwa ripoti ya mwezi Machi, DAWASA sasa inakusanya bilioni 12 na milioni 300 kwa siku. Aidha, Mheshimiwa Rais, serikali yako kupitia DAWASA imeongeza ajira. Wakati serikali ikiingia madarakani mwaka 2015, DAWASA ilikuwa na watumishi 850. Mheshimiwa Rais, kwa ripoti ya mwezi Mei, DAWASA sasa ina wafanyakazi 1700 wenye ajira rasmi, lakini pia kuna wafanyakazi 450 wenye ajira za muda mfupi. Jumla DAWASA sasa ina watumishi 2150. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, serikali yako imeongeza ajira zaidi ya 1200. Aidha, tunaanza na kampeni nyingine, tunahakikisha kwamba sasa tulikuwa tunawadili na kina mama, sasa hivi tunakwenda kushughulikia watu wote, akina baba, akina mama, watoto na magrupu mbalimbali. Mheshimiwa Rais, lengo la DAWASA ikifika mwaka 2025 tunataka tujihakikishie kwamba wananchi wote wa Dar es Salaam na Pwani wanapata huduma maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.